Ili watoto wa Mungu, imarisha imani yako. Imani ni kitu cha hatari sana. Asilimia 75, nilikuwa naangalia jana, 85 ya Wakristo wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa imani. Kufa sio kimwili tu. Kuna watu wanaishi lakini wamekufa. Unaweza kuwa unatoa na unasubiri hizo baraka, lakini usipokuwa na imani na kwamba utapata shida sana kupata baraka ambazo Mungu amekuandalia. Na sio swala la baraka tu, hata kufa. Ukifa na huna imani, kwa tafsiri nyingine ni kwamba unakuwa hujui unaenda wapi. Kwa hiyo hauruhusiwi kufa bila imani. Ukifa na huna imani, kwa tafsiri nyingine ni kwamba unakuwa huna uhakika unaenda. Sasa vifo kama hivyo usiruhusu, kwa sababu kufa utakufa. Lazima uwe unakufa ujue unaenda wapi. Nakwambia ukweli. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Inatakiwa ukiwa kitandani umekuwa mzee miaka 75 unakata roho ndani ya furaha. Kwa hiyo hauruhusiwi hata kufa kama huna imani. Utakuwa huna uhakika unaenda wapi, unaenda kuzimu ama unakwenda kwa Yesu. Sasa mkao wa namna hiyo hauruhusiwi kabisa kwenye maisha ya Mkristo. Unatakiwa kufa ndani ya imani ukiwa na uhakika, Brother Amos, unaenda wapi. Sasa nataka niseme hivi, kitu cha kwanza, na vitu vitano nitaongea, lakini leo nitaongea vitu viwili. Lakini kabla sijakwenda kwenye vitu viwili, kuna kitu nataka niongee kidogo kusummarize. Nataka niseme hivi. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza, Yesu anasema hivi, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Ukisoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza, sitasoma, nitasoma maandiko mengine baadaye, lakini sio hiki. Kinasema hivi, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Yesu hakutaka kutembea na watu ambao hawana imani. Na moja ya shida Yesu alipata ni wanafunzi wa Yesu kutokuwa na imani. Bwana asifiwe sana. Sasa ni somo kubwa leo, naweka tu msingi. Sitahubiri leo, naweka tu msingi. Haya maneno Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, msifadhaike, walikuwa na huzuni. Mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Kwa sababu katika nyumba ya Baba yangu kuna makao mengi. Makao ya wakina nani? Ya hao wanafunzi. Kumaanisha kwamba Yesu hakupenda kutembea na watu ambao hawana imani. Kwa sababu kutembea na mtu ambaye hana imani ni mzigo. Sasa imani ni nini? Inafanya nini? Huyu mambo ni ya baadaye. Na ndio maana unaona kwamba kila wakati walipokuwa wanaingia kwenye shida, Yesu alikuwa anawaambia kwa nini hamna imani? Hata kwenye mto wa Gerasi walipokuwa na yale mawimbi, Yesu amelala. Sasa angalia, ni ajabu sana, Yesu amelala, Paulo yuko macho. Petro yuko macho. Paulo alikuwa mwanafunzi. Tumeangamia, tumeangamia, baadaye tumeangamia. Wengine akasema sasa huyu jamaa kweli ni mwana wa Mungu huyu? Yaani tunapigwa na maboti hivi. Tumeangamia. Yesu alipoamka alisema nini? Muwe na imani. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa Yesu alifanya ni kuwafanya wanafunzi wawe na imani. Na wanafunzi wa Yesu walikosa kuwa na imani kwa sababu gani? Walipokuwa na Yesu walikaa mkoa wa starehe. Hawakuwa wanafunga, hawakuwa wanaomba. Kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikaa mkoa wa starehe, si bora wa mabwana, si simba wa Yuda, si ametoka mbinguni. Kwa hiyo walikaa mkoa wa starehe, ndio maana walipata shida sana. Ndio maana unaona baada ya Yesu kufa, wanafunzi wa Yesu walipata shida sana kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Hawakupractice maisha ya Yesu walipokuwa na yeye. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kanisa lilipata shida kwa sababu walitegemea Yesu watakuwa nao milele. Na Yesu alipokufa walipata shida. Na Yesu alikuwa anawaambia kwamba lazima muwe na imani kwa sababu hii imani itawasaidia hata nitakapokuwa sipo. Sasa nawaambia kwamba mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Kwa hiyo hakutaka kutembea na watu ambao hawana imani kwa sababu ingekuwa mzigo. Kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekwenda kumsaidia Yesu kazi, aliwachagua kwa kazi maalum. Aliwachagua kwa kazi maalum. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ni kazi kubwa sana kufanya kazi na watu wasioamini, kwa sababu imani haiwezi kuwa ya jumla. Imani haiwezi kuwa ya jumla. Lazima uwe na imani wewe mwenyewe na mimi mwenyewe. Lazima neema vile alivyo pale.
Lazima achochee imani yake. Anaweza akanitia tu moyo, lakini nakwambia ukweli, ni imani haiwezi kuwa ya jumla. Oh, haleluya. Sasa ukisoma kile kitabu cha Warumi, sitasoma, nitasoma baadaye. Ukisoma kitabu cha Warumi leo naweka msingi tu. Inasema hivi, imani huja kwa kusikia. Kwa kusikia neno la Mungu. Ni maandiko kila mtu anajua na watoto. Hata Benjo kimwambia mtoto anambia dad, this is everyday school. Na tumebaki hapo tu, imani ni kusikia, kusikia neno la Mungu. Imani ni kusikia, kusikia neno la Mungu. Hata ukimuuliza Zuzu leo, baba anasema papa, imani ni kusikia neno la Mungu. Hata ukimuuliza Neema, imani ni kusikia. Tumebaki hapo tu. Kwa hiyo hakuna kitu kusikia, kusikia neno la Mungu. Kuna neno la Mungu tunasikia kila siku. Sasa mbona imani ziko vile zimekufa? Ukiangalia watu kakapita wamekufa kwa sababu ya kukosa imani. Na shetani anajua. Na ni ngumu sana kuwa na imani nje ya neno la Mungu. Ndio maana sasa sisi tunataka tufungue ile somo kwa upana zaidi, kwa sababu watu wanasikia neno kila siku. Sister Pamela, kila siku. Lakini nenda kwenye area ya imani, watu wamekufa. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine kabla sijasoma andiko afu tuombe. Imani inakupa nguvu ya kuamini ukweli ambao hauko wazi. Ama imani inakupa nguvu ya kuamini ukweli ambao huwezi kuthibitishwa katika ulimwengu wa mwili. Sasa hichi Kiswahili sijui kama Mama Baraka anakipata. Nasema hivi, imani inakupa wewe nguvu ya kuamini ukweli ambao huwezi kuuthibitisha katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana Biblia inasema kwamba basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba imani inakupatia wewe nguvu na uhakika kuamini ukweli ambao haupo. Ha? Piga Bwana makofi. Sasa ikifikia hapo kuamini ukweli ambao haupo, ndio wasichana wanakufia hapo na wachumba hawajapata wachumba. Ni ngumu sana kuamini ukweli ambao haupo. Hii ndio maana imani. Imani hauamini vitu ambavyo vipo. Unaamini kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo inakupatia wewe ability na nguvu ya kuamini kitu ambacho hakipo katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana ya imani. Hapa kuna nyumba za watu zimefungwa, kuna wake za watu wamefungwa, kuna wame watu wamefungwa, kuna kusoma Biblia kumefungwa. Kwa sababu gani? Swala la kukosa imani linaweza likabloko maisha yako. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niongelee vile vitu viwili ambavyo nimesema. Ni vitu vitano, leo naongelea vitu viwili. Kitu cha kwanza, kutokuwa na imani ni dhambi. Ukisoma kitabu cha Warumi sura 14 mstari wa 23, Biblia inasema hivi, kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 kinasema hivi: lakini aliye na mashaka na akila amehukumiwa kuwa ana hatia. Kwa maana hakula kwa imani. Sikiliza sasa hapo mbele. Na kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Narudia tena, kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 inasema hivi: lakini aliye na mashaka kama kila amehukumiwa kuwa na hatia. Sawa? Ukienda pale mbele inasema hivi, kwa maana hakula kwa imani. Sasa pale mbele ndo kunanifurahisha, panasema hivi, na kila tendo lisilotendwa katika imani ni dhambi. Kwa hiyo kukosa imani ni dhambi. Ndio maana nimekuambia usife kama una imani. Kwa sababu ukifa ukiwa una imani unakaa mkao wa kwenda jehanamu. Kwa sababu ukifa una imani ni dhambi. Kwanza kufa tu bila imani ni dhambi. Kwa sababu kama imani ni ukweli ambao huonekani, inamaanisha kwamba unapokufa Lazima uamini kwamba utakwenda kwa Mungu. Sasa ukifa huko katika hayo maeneo ni kwamba ni dhambi. Kwa hiyo moja kwa moja roho yako inakwenda jehanamu. Sio kufa tu, hata magonjwa. Kwa hiyo kukosa imani kibibilia ni dhambi. Kwa hiyo ni lazima kuwa na imani, lakini kwa hiari yako. Nataka tu nikuonyeshe kwamba kukosa kuwa na imani ni dhambi kibibilia. Yaani ukikosa kuwa na imani ni dhambi. Ama kwa Kiswahili kingine, ukiwa mtu wa mashaka kibibilia ni dhambi. Imesema hivi, kila tendo lisilotendwa ndani ya imani ni dhambi. My friend, hii ni ngoma nzito. Vitu vya Mungu unavipata hivi. Shetani alipindua hivi. Yeye anaanzaga mwanzo kwanza. Yesu anasema sisi tunapatana mwisho. Anasema hili mwisho. Hapa mwanzo hapa huwa ni kesheshe. Bwana asifiwe sana. Sasa naenda jambo lingine la pili. Tumalizie hapo. Leo naweka tu msingi, somo bado next week na kuendelea. Siku ambazo nitakuwa nahubiri na siku somo mimi. Kitu kingine cha pili. Nataka niongee mahusiano yaliyoko kati ya imani na neema. Hapo ndo nitamaliza hapo. Watu wengi wana confuse hii sehemu hii. Mahusiano yaliyopo kati ya imani yako na neema ya Yesu. Biblia inasema hivi. Sikiliza vizuri, Biblia inasema hivi. Basi na tukikaribie kiti cha neema. Kazi moja ya kazi ya neema, ili tupate rehema. Kwa hiyo kiti cha neema unapokikaribia, kazi ya kiti cha neema huwa ni kutoa. Inasema hivi, basi na tukikaribia, sio kiti cha rehema. Kuna tofauti kati ya rehema na neema. Rehema ni msamaha. Sawa? Ndio maana ya rehema. Neema nilikwambia unapata kitu ambacho hakikuwa halali yako, unakipata. Sasa nasema hivi, tukikaribie kiti cha neema ili tupate rehema. Kwa hiyo kazi moja ya neema huwa ni kutoa. Bwana asifiwe sana. Sasa senda pale chini. Oh, haleluya. Brother Amos, mwaka huu ujiandae, tutafanya kazi ya kufundisha watu kwenye ile kanisa. Na bishop na baba watafanya kazi ya kuhubiria watu kwenye ile kanisa.
Amen.
La siku kidogo mzee alibadilisha kidogo topic akaonea huruma. Najua bado. Haleluya. Oh, haleluya. Tuko wapi? Okay, twende. Anasema hivi, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Kwa hiyo unapopeleka mahitaji kwa Mungu kwa uvivu, Mungu hawezi kukupatia mahitaji. Inasema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, kwa nguvu, kwa bidii, ili tupate rehema. Kwa hiyo kazi moja ya neema Eriki ni kukupa kitu ambacho wewe umeomba, lakini sharti moja, usiende na uzembe na uvivu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba neema kazi yake ni kutoa. Nenda pale mbele inasema hivi, kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo kifupi ni kwamba unapoomba kwa Mungu, maombi yako yanapokelewa na kiti cha neema. Sawa? Hayo maombi hapo ndani kunakuwa na rehema na nini? Neema ndio inapokea hizo request zote. Alafu neema ndio inatoa, inasema Eriki hata amesema mwaka 2021 hata kubali mpaka uwe na nyumba. Neema anaangalia, anakwenda kwenye ofisi zake, kama atakuwa anaangalia anasema huyu mtumishi wangu bwana amejitoa sana. Anasema leo go. Kwa hiyo kazi ya neema huwa ni kutoa tu kile ambacho wewe umekiomba kwa Mungu. Lakini usisahau neno kwa ujasiri. Kwa hiyo unapopeleka, kwa kifupi ni kwamba unapopeleka mahitaji kwa Mungu, ujasiri ni kama tu ni imani. Yaani unapopeleka mahitaji kwa Mungu, usipeleke kwa mkao wa Sara, kwa sababu wewe sio mjukuu wa Mungu. Haleluya. Sisi sio wajukuu wa Mungu, sisi ni watoto. Mjukuu huwa hana uhalali wa kurithi. Anayerithi ni baba, alafu mjukuu anafaidikia hapo. Mimi sina urithi na watoto wa Benja. Benja atarithi vyangu mimi, alafu mtoto wa Benja anafaidikia hapo ndani kwa ndani.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kurithi maana yake ni kwamba unahalalishwa kumiliki mali ambayo sio ya kwako. Ndio maana ya kurithi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya neema ni kutoa kile ambacho wewe umeomba kwa Mungu. Neema inasema go. Kwa sababu tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupate rehema. Na hii neema pia ndio inatupatia mahitaji. Oh, haleluya. Haleluya. Sasa kitu kingine cha pili, kazi ya imani huwa ni kupokea kile ambacho kimetumwa na neema. Kwa hiyo neema ikituma majibu yako na hauna address ambayo itapokea hilo hitaji, hilo hitaji litakuwa angani, hautalipata. Kwa hiyo unapoomba neema akupatie hitaji, najua Liki ananiangalia sana, najua ana mahitaji mengi mwaka huu. Lazima uwe na imani ambayo utapokea hicho ambacho ukiomba. Kwa sababu hiyo, ukiomba kitu ambacho ni kizito zaidi ya imani yako hautapata. Na nasema hivi, ukiomba kitu ambacho kina uzito zaidi ya imani yako itakuwa ngumu kupata. Kwa sababu gani? Haukukaa kwenye mkao wa kupokea. Ndio maana nilikwambia hivi, imani ya mtu inamsafu kulingana na ukubwa wa imani yako. Unaweza kwenda leo Amazon, unaandika pale speaker, kompyuta, keyboard, wanafurahia kweli, wanasema leo tumepata mteja mzuri. Oh, haleluya. Usipoweka address, hata ukisema, wanasemaga nini ukitaka place order, itakwambia kuna kalama kekundu pale katatokea, katakwambia tumepata tumeona hapa kadi yako iko sawa, mwaka wa expire wa kadi uko sawa, namba za kadi ziko sawa, lakini huu mzigo tutaupeleka wapi? Sasa matofauti tu ya Amazon na Mungu ni kwamba unaweza kueleza kupeleka mahali ambako siko, kwa sababu ukiweka wrong address kule kule ndio utaenda. Lakini Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokwenda online kununua vitu, ukishaweka vitu kwenye kati, unaweka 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 pale chini, atakwambia Emmanuel Tambwe, everything is good. Hichi ambacho unakinunua tutakipeleka wapi? Inamaanisha wanataka wapate address ambayo watadeliver huo mzigo. Imani ni address yako ambayo baada ya kiti cha neema kutoa hilo hitaji ambalo unapenda. Imani ni address, sema kwamba hii ni 614 Labanum Drive, Canal Winchester, Ohio 43110. Pale juu kuna jina la Emmanuel Tambwe. Sasa kuna watu wengi huwa wanapeleka mahitaji kwa Mungu na kiti cha neema kinatoa, lakini kunakuwa kuna address. Najaribu kufunza ni somo kwa mtindo mwingine. Hii mambo ya kusema imani ni kuwa na haki tumesikia sana, lakini hatujapata matunda mazuri huko. Kuna watu wengi sana wanapeleka mahitaji kwa Mungu na kiti cha neema kinahalalisha kupa kitu ambacho hata wewe uko umestahili, lakini kunakuwa hakuna address. Address ni imani. Kazi ya imani ni kupokea tu, ni kuwa na uhakika ya mambo tunayotarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndio maana unapokuwa unamwomba Mungu, unaomba kwa siri, hakuna mtu anaona, lakini anapojibu huwa anajibu kwa wazi. Mimi na mke wangu tuna mahitaji ambayo siwezi kusema hapa, lakini akijibu mtaona. Eriki ana mahitaji. Kuna mahitaji mengine akijibu, my friend, hata ufiche aje, huwa hayafichiki. Kwa hiyo anapokuwa kwamba ni kitu ambacho hakionekani katika ulimwengu wa mwili, ni conversation kati ya wewe na Mungu. Sasa watu wengi sana ni wazuri kwenye kuomba, ni wazuri kwenye kupeleka mahitaji kwenye kiti cha neema, lakini kitu ambacho kinakosekana ni address ambayo Mungu atafikisha huo mzigo, na address ni imani. Ukikosa kuwa na imani, una disqualify kupokea vitu vya mbinguni.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ah, haleluya. Ni somo kubwa sana. Sasa kuna mambo mengine hapo chini matatu nataka niongee na roho inataka kwenda kwa kitu cha tatu, roho inasema usiende kwa sababu nasikia roho inachemka. Roho inachemka niende kwenye kitu cha tatu, lakini sio leo, next week. Bwana asifiwe sana. Tuna mkutano leo, hatuwezi kwenda kwenye kitu cha tatu. Bwana asifiwe sana. Eh? Jamaa anasema ati kidogo.
Amina.
Hatuwezi kwenda kwenye kitu cha tatu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kumaanisha kwamba kuna vitu vya watu leo viko pending. Neema inarudisha, inasema tumeenda tumemkosa. Lazima ujue tofauti kati ya neema na imani. Hii nakwambia ukweli. Neema kazi yake huwa ni let go. Nenda. Wapi sasa? Hapo wapi ndo watu wamekufa? Ah, haleluya. Bwana asifiwe sana. Neema huwa ni kusema tumeona maombi hapa ya dada yetu mwinjilisti wa kanisa la Yesu Pamela. Go! Hitaji linakuja. Linakuja, linaenda Kanali Winchester. Nasema labda nimekosea, labda Pamela anakuwa North, hakangi East. Anaenda kwa North. Anakwenda hapatikani. Labda anaweza kwa brother yake Peter Kirigiti. Acha kwanza niende huko. Akienda kule address sio. Hitaji linamtafuta mtu, hitaji linamtafuta, limekosa address mahali pa kufikia. Na address yako ni imani. Mbona sifa sana? Unakuwa na imani ya kupokea vitu ambavyo katika ulimwengu wa kimwili havipo. Mbona sifa sana? Leo hii nikimwambia papa, nikimwambia Christina atakubariki na gari yangu nyeupe, atafurahi sana kwa sababu anaiona. Wanasema ibada inachelewa. Natamani sijui kama itakuwepo kwa sababu ni mchungaji, Ricky aseme tu kwa mchungaji gari. Haya, Mercedes. Nitakubariki. Nitamwambia hata ibada inachelewa. Nitaomba hapa tumalize. Kwa sababu nina
Mnaiona, mnajua.
ngoja waambie Mungu amesema atakubariki na gari, lakini hujui ni lini. Nasema Bwana asifiwe sana. Kitu tunapokwenda kuomba. Unapokuwa una imani, lazima moyo wako upate nafasi ya uvumilivu. Kwa sababu gani? Uvumilivu huu unamwambia neema imani kwamba kile ambacho unakisubiria kwa Mungu, hata kama kina tarehe, kisubirie, kitakuja. Kwa sababu imani bila uvumilivu, na kwamba ukweli utapata shida. Ibrahimu pamoja na kwamba ni baba wa imani, kilichomsaidia kitu kikubwa ni uvumilivu. Tofauti ya Amazon na Mungu, Amazon anakuambia tarehe ya kudeliver. Bwana asifiwe sana. Amazon anakuambia tarehe ya kudeliver, na unakuwa unaangalia kuna wengine wale ambao ni wataalamu kidogo, sisi tungali kidogo nyuma nyuma, wanakuwa na zile track number, wanakuwa wanaangalia umefikia wapi, sisi tungali nyuma kidogo. Anakuwa anajua kabisa itafika saa 6 usiku, saa 12. Kwa Mungu sio hivyo. Kwa Mungu unaomba afu kinaambia hata siku naambia wako hujui. Unaweza kuwa umelala usiku wa manane, kumbe mzigo umetumwa. Haleluya. Sasa kitakachokusaidia Mungu anapojibu maombi yako na una imani ya kupokea, kitakachokusaidia lazima kwenye ofisi ya imani sekretari kuwe na uvumilivu, kwa sababu uvumilivu ni kumwambia imani kwamba vitu vya Mungu havina tarehe, kwa sababu siku moja kwako wewe, kwa Mungu ni siku 1000. Kwa hiyo toa sekunde moja kwanza, sekunde tu upige mahesabu katika ulimwengu wa mwili ni muda gani. Kwa hiyo anakuambia kwamba hata kama amesema atakupa, kwa Mungu hakuna tarehe, tarehe anaijuaga yeye. Kitu ambacho utafanya ni kukaa kwenye mkao wa kupokea. Haleluya. Uvumilivu sasa huo, kwa sababu imani huwa inachoka. Nilikwambia Sara kumwambia Ibrahimu mwingilie mfanyakazi ni matokeo ya kukosa nini? Kwa sababu Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Sara hakuvumilia mpaka mwisho, kwa sababu mwisho wa uvumilivu wa Sara ulikuwa ni Ibrahimu apate Isaka kabla ya Ishmaeli. Bwana asifiwe sana. Inasema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
Haijasema siku 3. Kwa hiyo Sara alikaa miaka 90 bila mtoto. Kitendo tu cha kumwambia Ibrahimu amwingilie mfanyakazi alidisqualify kuwa na uvumilivu. Sasa kazi ya uvumilivu ni hiyo, ni kumwambia imani kile ambacho unakisubiria kwa Mungu kitakuja. Utakachofanya, kaa kwenye mkao kupokea. Na Mungu ametuma vitu vingi sana mwaka 2022, 2020. Lakini shida iliyotokea ni kwamba watu wamekutwa hapo kwenye mkao wa kupokea. Wengine wamekutwa kwenye mkao wa kucomplain. Anasema nilienda nikafika, lakini nilikuta ana complain, analalamika, nikaona nirudi tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo linda imani yako. Tunapoingia mwaka wa 2021, 2021, lazima uwe na imani. Mambo ya imani hauwezi kusurvive kama wewe sio mtu wa rohoni. Lazima uwe mtu wa rohoni. Na baadaye tukapata mwafaka na Bwana akatusaidia. Bwana asifiwe sana. Lakini nakutia moyo mchana wa leo, imani ni address yako. Tumesoma vitu viwili. Kitu cha kwanza, kukosa imani ni dhambi. Kitu cha pili, imani ni address yako. Unapoingia mwaka 2021, mwambie Bwana, kwa jina la Yesu, nakataa kutokuwa na imani. Najaribu kujizuia nisiende hapo chini kwa sababu kuna vifungu vingine. Nakataa kutokuwa na imani. Kutokuwa na imani kutakupeleka jehanamu na utaishi maisha ya mateso. Kwa sababu ukikosa kuwa na imani, kitakachofika nafasi ni hofu, ni mashaka.